Kristo. Awali ya yote tunawakaribisha Sanganigwa B, kituo cha kuwalelea watoto wahitaji. Hiki kituo cha watoto wahitaji Sanganigwa B kina watoto 27 ambao tunawalea sisi. Tupo chini ya jimbo la Kigoma. Kwa hiyo tupo masista watatu mnavyotuona hapa, tupo in charge ya hapa. Pia tuna wasaidizi kazi ambao wako wadada watatu pamoja na mkaka mmoja ambaye ni mlinzi. So tunasema asante sana kwa ujio wenu. Pia tunaomba samahani kwamba mimi nimechelewa, ndo nimetoka just now, nimemaliza misa ya pili. Tulikuwa tuna ugeni kidogo, kwa hiyo tunaomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Ndio tunasema karibuni sana Sanganigwa B. Mmeona kwamba sisi pia tunahitaji msaada wenu, kwa sababu kuna vituo vingi hapa Kigoma, lakini mmechagua Sanganigwa B. Tunasema asante, Mungu atawabariki zaidi na zaidi. Tulikuwa tunangoja tangia jana, ila nilikuwa nimeongea na Mr. Mkumbo akaniambia kwamba usijali sister, watakuja kesho. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa ujio wenu, karibuni siku nyingine tena. Hata kama hamna chochote kile, uwepo wenu ni mkubwa sana kati yetu. Unaweza kupata unaongea neno moja lakini likawabadilisha maisha ya watoto hawa. Kama nilivyosema, tuna watoto 27 wametoka katika maeneo ya huu mkoa wa Kigoma, maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawasaidia hapa sana kielimu, kimaadili, kisaikolojia. Sisi lengo letu kubwa kwamba kama mimi nimeelimika, nao pia watoto kutoka hii Kigoma waelimike pia kielimu zaidi. Kama unavyowaona hapa ni watoto wa kiume tu, hamna wasichana. Ni watoto wa kiume. Tunachukua watoto kuanzia umri wa miaka 4 hadi 12. Kama kuna special case tunaweza tukachukua zaidi ya miaka 12, kwa sababu sheria pia inatubana. Kwa hiyo unavyoona wengi wao hapa wanasoma KG1, KG2 na darasa la kwanza na la pili wadogo wadogo hao. Wengine wakubwa wao wale wa darasa la 7, naomba msimame darasa la 7 ambao wanahitaji kuwa hitimu mwaka huu, ndio kaka zetu wa kituo. Tulianza nao pia wakiwa wadogo wadogo mpaka tumewalea mpaka walipofika sasa hivi. Kuna darasa la 5 ambaye yuko mmoja pia, naomba asimame darasa la 5. Pia tumemlea, yeye ni special case, tulimchukua akiwa mkubwa kidogo. Kuna darasa la 4 pia, naomba usimame darasa la 4. Darasa la 4 pia yeye ni special case, tumemchukua pia. Kuna darasa la 3 pia yupo na special case, tumemchukua akiwa mkubwa mkubwa pia. Wala darasa la pili wote wa Carmel. Darasa la pili wako watatu, wao tumewachukua wakiwa wadogo kabisa. Nikipita wananiita mama mama, mpaka sometime nilikuwa naona aibu. Lakini hamna jinsi, inabidi tuniitike tu mama. Darasa la kwanza pia tuwachukua wakiwa wadogo kabisa, ndio wengine hata hawawezi kusema baba vizuri. Ndio tunawasomesha katika shule yetu KG1 na KG2. Tumewachukua pia wakiwa wadogo wadogo kabisa, wengine wamerudia darasa kwa sababu ya umri ulikuwa mdogo pia na kujielewa ilikuwa kidogo sana. Kwa hiyo ndio watoto wetu wa Sanganigwa B tunaowalea. Nasema asanteni sana na karibuni sana Sanganigwa B. Mmesema mmekuja na vichache, lakini kwetu sisi sio vichache. Uwepo wenu tu hapa ni mkubwa sana katika maisha yetu. Na ninahisi na ninatumaini kwamba kuna kitu ambacho watoto wamejifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo tunasema asanteni sana, karibuni sana, Mungu awabariki. Pia mnavyoenda kucheza leo tutawaombea. Tutawaombea na nina imani kwamba mtafaulu. Huwa mimi nasemaga kwamba sina timu, lakini Yanga wakifungwa naumia. Kwa nini? Huwa najishangaa, nawaambia watu, wanaambia wewe sema tu ni Yanga sister. Kwa hiyo tupo pamoja, nitawaombea pia katika maombi yetu ya leo. Karibuni sana Sanganigwa B.